Mama kaniweka hoteli mzuri, iko na AC juu ya kichwa yangu. Unanielewa? Juu ya kichwa changu kuna AC. Ninapunguzanga na ninaongeza. Nasema kwa Yesu kuna kuanga baridi, ninaweka. Nikiteremuka restaurant ba Tanzania na wabarikiwe dada, naanza kusema mchungaji, unajua pale wanajua mimi ni mchungaji wa Mlima wa Moto. Baba mchungaji, tunaomba tujue utakula nini. Si Watanzania nao wanaweza wakafanya ukakula mpaka ukashiba. Ati jamani, naomba ukale mchungaji. Nasema ngoja kidogo dada, leta chai kwanza. Unanielewa eh? Nasema nikiwa kwa mama yangu Mama Rwakatare, acha nikule. Mimi nakujiwa na wachungaji, mtumishi wa Mungu, wakati imefika kwenda ibada, na mimi nasema muongoje kidogo nipige ka perfume. Unanielewa hapa? Unanielewa? Hey, kuna vitu viwili kwa kusifu mtu. Ila umsifu ndio ukule, ila umsifu ya ukweli. Unanielewa eh? Ndio maana nikamwambia mama aniombee miaka 10 inayokuja, nataka wachungaji wanaotaja Rwanda, wachungaji walio na damu ya Kinyarwanda, niwe mmoja wa wale naweza nikafika nikasema nyinyi wote mpewe chakula. Hey, sitaki kukufa bila kurudi Tanzania kwa mama yangu na chopa. Haiwezekani. Kama huyu Mungu ni yule anayopea wanaume chopa, kwani walizaliwa na miezi 9, mimi nikazaliwa na 5. Walizaliwa na 9 kama mimi. Kama wanaendesha chopa, na mimi nitakuja na yangu Mlima wa Moto.
Ay, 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 ay.
Bora niko na mama yangu leo atanipaka mafuta.
Ya, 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 ya.
Leo atanipaka mafuta.
Moto.
Kama kuna wale wanaendesha chopa, nitakuwa mmoja wao. Kama kuna wale wana magorofa ya kueleweka, nitakuwa mmoja wao. Sio mbali. Endelea kusikiliza jina Imanishimwe. Alo? Alo? Alo?
Elekeza mikono yako mahali hapa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namuweka mtumishi wako, mtoto wako. Baba amekuwa baraka kwetu, na siku zote Mungu uliye juu alizosimama mbele amelijenga kanisa lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe utatupa haja ya mioyo yetu. Mnasema hata sasa mjaomba, ombeni ili niwape. Naomba Mungu uliye juu, tukiunganisha na kanisa kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Imanishimwe kwa jina la Yesu, ili Mungu uliye juu baraka tutakazomtamkia zimfikie. Naenda kumpaka mafuta kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia upako wa mafanikio ushuke juu yake kwa jina la Yesu. Naachilia upako wa kibali ushuke juu yake kwa jina la Yesu. Wazungu wa Afrika, weusi kwa weupe, Mungu akatikisa vichwa juu yake kwa jina la Yesu. Baba, nampaka mafuta kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenye nguvu ashuke juu yake katika jina la Yesu. Mungu uliye juu akapate kibali cha uongozi katika jina la Yesu, akapate kibali ya jina kubwa katika jina la Yesu, akapate kibali cha mabadiliko, awe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Mungu nambariki, Mungu namtabiria na kumtamkia baraka, aende akang'are katika jina la Yesu, aende akainuliwe katika jina la Yesu, aende akajenge magorofa katika jina la Yesu, aende akanunue magari yenye majina makubwa kwa jina la Yesu. Mungu aende akanunue mandege katika jina la Yesu. Mungu mwinulie wafadhili katika jina la Yesu, ili Mungu kila anachoshika kikapate msaada wa kufanikiwa. Na mkabidhi mikononi mwako Mungu katika jina la Yesu, nikiachilia upako wa mafanikio ya kiroho Baba katika jina la Yesu, kama ulivyonitumia mimi kwa miaka 46, naomba Mungu kamtumie kijana huyu katika jina la Yesu. Ni kijana wangu katika jina la Yesu, naomba ukamhurumie, ukamtetee Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwa mikono yake viwete wakatembee katika jina la Yesu. Kwa mikono yake vipofu wakaone katika jina la Yesu. Mabubu wakaseme katika jina la Yesu. Kwa mikono yake ishara na maajabu vikaonekane kwa jina la Yesu. Huduma yake ikapande, ukapanue makanisa kwa makanisa katika jina la Yesu Kristo. Kampe kibali kwa kuwa nchi, popote anapokwenda awe sukari, popote anapokwenda awe chumvi katika jina la Yesu. Umbariki Mungu uliye juu, bariki huduma yake, bariki uzao wa tumbo lake, bariki mke wake katika jina la Yesu. Mwangalia jinsi alivyojinyenyekeza, angalia jinsi alivyotupenda Watanzania, mpende yeye kupendwa mataifa mbalimbali katika jina la Yesu. Mungu kaonekane katika maisha yake na mchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Nguvu za uchawi, nyoka, watu wenye hila wote wakashindwa kwa jina la Yesu. Tunawasambaratisha kwa njia saba, haina mamlaka kwa jina la Yesu. Kila uchawi aliyoukanyaga ukayeyuke na moto wa mbinguni katika jina la Yesu. Tazama mtumishi wako ameingia mlima wa moto usiozimika. Naomba Mungu na yeye moto wake usizimike katika jina la Yesu. Aende siku zote awe baraka. Na mbariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen.